Yes, I will come again with a new song of praise. My God is good. Congratulations. Congratulations.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Jina langu ni Joseph Mwaniki. Tena mimi ndio patron wa kikundi cha wanarika. Najua ni mara ya kwanza tangu hili kanisa lianze kuwa na graduation ya CYA. So we are very excited and very happy to be here. So tuko na mambo mawili ambayo huwa tunafanya katika kikundi cha wanarika. Tuko na mstari ambao ni wa kikundi na tuko na salamu ndizo tutafanya, alafu nimkaribishe our official mwenye ata pick from there. So tutaenda kufanya salamu alafu tufanye mstari wa kikundi, and we are going to do it in English. Kwa salamu tutasema tukifanya. Angalia kama uko na mtu wa kusalimia, do you have a neighbor? Do you have a neighbor? Haya, tuangalie mbele sasa so that we can say CYA greeting.
Don't let anyone look down on you because you are young.
Again.
Don't let anyone look down on you because you are young.
Yes. We are going to say the CYA memory verse. CYA memory verse.
1 Timothy chapter 4 verse 12. Don't let anyone look down on you because you are young, but set an example for the believers in speech, in conduct, in love, in faith, and in purity.
Again.
1 Timothy chapter 4 verse 12. Don't let anyone look down on you because you are young, but set an example for the believers in speech, in conduct, in love, in faith, and in purity.
Thank you.
Tunaendelea vizuri. Sasa tutaenda kuwaweka tai. Tutaitiwa majina, tukimpatia tai napata cheti. Alafu hizo vyeti hazijakuwa signed. Kwa hivyo utazirudisha tu, alafu zikiwa signed utakuja kuzipata baadaye, sawa? Na usijaribu kwenda na yako, ukienda na yako utakuwa umejikosea wewe mwenyewe. Kwa hivyo ningesi wapi mwalimu utaita majina. Si waka wapi? Si waka kuja. Kiitwa jina lako unakuja unaketi hapo.
So Samuel Mwoki.
Okay. Ukija hapa kwanza unapiga salamu. Ukija hapa kwanza unapiga salamu. Ili tumalize haraka tupatiwe kiti kingine na mwalimu mwingine akuje hapa. Hata nimeshindwa kama hakuna mwalimu mwingine amesoma C. Kwa hivyo mwalimu ambaye alikuwa na hiki kikundi nitapeana hiyo list, alafu kunji hapa ili tuwe tunaenda the same. Haya, alafu tunaenda unapanga line pale hapo nyuma. Hiyo enda ujiweke hapo. Upanga line hapo. Mwingine kiti kingine tu wewe unaita watu wawili wawili wakuja hapa tu.
Juliet Wambua.
Simama kwanza.
Juliet Wambua na Esther.
Baadaye. Baadaye. Keti chini. Soma mwingine. Hiyo salamu yenu kwanza mnaenda chini before. Sasa hii nawaambia kwanza mtoe. Kama kuna kitu ambacho kinaheshimika sana ni nywele. Hiyo funga hiyo alafu itight. Wewe unaitight. Hiyo salamu ukikutana na mtu pale nje, hata kama si lazima uongee, lakini ukifanya tu hivi hivi, ufanye hivi, tunasalimiana, sawa? Si lazima uongee.
Elizabeth Sioki na Samson Ebo kujiandaa.
Hiyo salamu yako iwe nzuri. Na hizo tai si za kwenda kwa soko. Kama utaenda na hiyo tai kwa soko, mwalimu akikupata utaitoa ukiwa kwa soko. Hizi za official. Ngoja kwanza, unafanya hivi, unaenda hivi, unafanya hivi, alafu unaenda hivi. Una take time, sio? Take time. Uko na haraka sana. Unataka kwenda?
Ha? Naona mko na haraka sana eh? Hii tai mnakuwa mnasivalia wakati wa official. Usivae hii tai kwa kazi ingine ile siku ambayo mko na mnaziwa ya function. Hata nimeona wachungaji wengine wamesoma wanaweka tai na koti ingine wanaenda nayo kwa kanisa.
Jacqueline Mweni, Meshak Mumo, Meshak Violet,
Mwingine akuja. Kuja.
Shadrack Makau, Shadrack Musyoki na Joshua
Kuja mzuri kwa sana.
Elizabeth Kanini na Purity Mweni mjiandae. Muwe ready.
Unaona hiyo tai ni smooth. Ile nyingi kwa sawa. Hii tai haitoki Kenya. Hii haiko kabisa. Haitoki Kenya. Hii imetoka England.
Esther Mutanu, Benedicto Mutanu.
Iko na haraka.
Otari.
Hapo inua hiyo shati yako ikue juu.
Celestine Otari. Meshak Mwau. Winfred Sotao.
Mwingine
Stephen Mwenda na Dennis muwe tayari. Muwe tayari kwa graduation. Dennis na Stephen.
Saidia tai ingine. Nipe ingine hiyo imekuwa.
naenda haraka. Mnajifunza kwenda haraka, hebu tuone. Hapo nimeona mnajifunza kwenda haraka, mnajifunza mtana. Kama kuja mkuja kazi naenda. Naenda tu.
Lawrence Miniani na Marianne Michael. Muwe tayari hapo.
Niulize kazi ya Mungu, ukainue kazi ya Mungu. Tunataka kuona maharusi leo.
Marianne.
Mkioa mkioleka hapo tu.
Kennedy Munene na Samuel Ngeruki.
Tena tunaenda haraka. Hebu nisikie hiyo.
Kennedy Munene na Samuel. Mary Mukami na Jedida Njeri. Serian.
Mwalimu atakuja kuwafunza vile mtakuwa mnafunga tai. Kuja nani? Nani hapa?
Sawa? Usiende haraka. Hii kama usiende nayo kabisa. Na ukipata tu pia na ujumbe, sababu moja unaweza tu kufanya tu ya nani mwingine? Sasa utaita tu tena uwapatie cheti.
Juliet Wambua. Esther Mata. Elizabeth John. Samson Beba. Immaculate Mbithe. Jacqueline. Shadrack Musyoki. Joshua Kiko. David Joko. Elizabeth Kanini. Purity Mweni. Esther Tano. Valentine Otari. Mishak Mo. Winfred Syokau. Stephen Mwenda.
Helen Mumo.
Tumekuwa na patron kama mwalimu wetu na tunashukuru sana, si ndio? Mtu akifanya kitu mzuri ambaye amefanya kitu mzuri, si ndio? Amekuwa mwalimu wetu, ametufunza mambo mingi. Wacha hata hii masomo, ametufunza mambo ingine mingi sana yenye pia sisi tumegrow. Ama si ni kweli? Ukweli uongo? Kwa hivyo tuko na kitu tu kidogo ya kumpa, si zawadi, ni kitu tu ya kushukuru. Zawadi ile kubwa atapewa mbinguni, si ndio?
Nashukuru kwa ajili ya hiki kikundi. Pia kama kanisa tuko na zawadi kwa hiki kikundi. Ningependa iletwe ili tuweze kuwapea. Kuna keki ambayo imeandikwa CYA ambayo tutawapatia wakitoka, na msikule saa hii, mnawajua. Mweke tu tukule tukitoka, tukienda pande ile ingine. Najua kama kanisa kila kikundi ambacho kina graduate tuko na keki yao. Kuna keki ya wanarika ambayo iko na rangi zao na imeandikwa mstari wao. Kuna keki ya wazee pia na kuna keki ya kina mama ambao wana graduate. So Nzube, sijui ziko hapo kwa ofisi, zimeandikwa tu, kila moja imeandikwa kikundi ambacho tunapea, tunawapresentia as their present. Wakati wataenda kukatia kule nje wakimaliza. So ziko hapo kwa ofisi. Leta tu ile iko juu, ziko kwa carton. Na niite chair lady wa CED akuje apokeze. Asimdance kidogo, wimbo ndio hiyo. Kujeni mchukue kwa pamoja, tutoke kwa picha.
Kanisa, tupigie Yesu makofi. Hao vijana ambao wamegraduate siku ya leo, hiki ni kikundi ambacho kinataka kuangaliwa sana na kanisa. Mchungaji, hao vijana ambao wamegraduate siku ya leo, kama kuna kikundi hatari kwa kanisa ni kikundi ya siwa yao. Na shetani anawatazama wale vijana, anajua wako na nguvu, anajua hao vijana wanaweza kufanya mambo makubwa sana.
Na kama unaona vijana wamesimamia imani yao walikalile, tunatakiwa tuzidi na kuwalinda. Hao vijana watakuja kutoka kwa hiyo group wakuje kwa hii group iko hapo. Na hao wengine wasichana watakuja kuingia kwa ushirika wa wake wa Kristo. Na tusipowachunga sasa wakiwa katika hali hiyo sasa, hiyo ni ile hali ambao vijana wanaingiliana na mambo ya ulimwengu. Kwa hivyo kanisa tuwachunge sana, na ukiambia mtoto wako utaki ile company ya so and so, usimwachilie pale. Mwambie ni kwa sababu gani. Kwa sababu ukimwachilia pale ataenda kurudia hicho kitendo ili aweze kutafuta the answer, na wewe mzazi haukumwambia. Tunaelewana? Wamama, ukiona msichana amenenepa kama wewe na akifanya mambo mabaya, usije ukamwachilia tu hivyo ati kwa maana yeye ni mkubwa kukuliko. Hapana, hakuna mtu ambaye ni mkubwa kuliko mzazi wake. Kwa hivyo ukimwachilia tu hivyo, atanazo na anasa ya dunia. Kwa hivyo hata kama amekuwa mkubwa kukuliko, ajue ya kwamba ni mtoto wako, na ndiposa wale anaendelea na kupata watoto wakati huu. Ukibarikiwa na mtoto, ninakusihi tafadhalini upigwe picha ukishika huyo mtoto, ili hata akikuwa na bembe unamuonyesha vile ulikuwa umemshika. Bwana asifiwe sana. Tunaelewana kanisa bado? Mungu awabariki sana na wewe pamoja nanyi. Asante. Kikundi ya wanaume, tutamalizia na kikundi ya wamama. Mnaingia vizuri sana. Hivyo tu. Kama unaona mume wako ako hapa, unatakiwa kupiga nini nduru. Makanisa yetu imekosa wazee hata wa kusoma neno la Mungu. Na kama wazee wamejitolea hivi, Mungu atawabariki sana. Na boma zetu zitasimama. Kama mama umebaki pale na hujasoma ushirika wa wanawake, enda ukaingia katika darasa ya ushirika wa wanawake, ili hiyo nyumba ikaweze kusimama, hiyo boma ikaweze kusimama vizuri. Nataka nichukuliwe picha vizuri sana, ile ambao itakuja kwa wall ya wazee wa kigraduate. Tunataka
Watu go Joshua.
Joshua 24:15b. Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Ya mwisho, Joshua tugo salamu ya kikundi.
Joshua 24:15b. Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Asante. Alafu twende kwa mstari wa kikundi, Timotheo wa kwanza 3:5, Timotheo wa kwanza 3:5, yaani bla bla bla. Tugo mstari wa kikundi.
Timotheo wa kwanza 3:5, yaani mtu asiyejua kusimamia nyumba yake mwenyewe atalitunzaje kanisa la Mungu?
Haya, twende kwa wimbo. Aliumba mwanadamu wa kwanza. Tu go wimbo.
Bwana Mungu aliumba mwanadamu wa kwanza, akampa mamlaka mume juu yake mkewe Hawa. Waume tuige mfano wa Kristo alivyopenda kanisa. Waume wa Kristo simama imara, tuwapende wake wetu. Yesu Kristo alipenda lile kanisa
Mama mko hapa. Mnahitaji nini kwanza kutoka kwa hawa? Si ni kuwapenda? Na mbona wanasema tuwapende wake zetu, mnanyamaza? Kama ako hapa na amenyamaza, niongezee? Eh? Hebu imba stanza ya tatu tusikie vile watasikia. Stanza ya tatu.
Vile mtu ajipenda na kujilisha vyema, vivyo hivyo inatupasa kuwapenda wake wetu.
Tuende kwa chorus.
Waume tuige mfano wa Kristo alivyopenda kanisa. Waume wa Kristo simama imara, tuwapende wake wetu.
Hata pia nanyi mtakuja hapa tu. Mko hapa mtakuja. Bwana asifiwe. Sawa.
Haya basi, ni wakati wa director achukue kutoka hapo. Asante.
Asanti. Nishikie hii hapa hivi. Tupatiwe viti mbili. Tunataka kuharakisha nini? Do we have another assistant instructor here wa ushirika wa wanaume? Do we have assistant instructor ama mwalimu? Tuko na mwalimu yeyote hapa tu? Mwalimu kuja hapa. Tunasomewa watu wawili alafu tunaweka these bunches.
Joseph Kioko na John Misoi.
Bunches kwanza. Hizo ni nne, alafu sisi
Tunaenda.
Asante sana, ubarikiwe sana.
Hawa haweki kitu kidogo. Bwana asifiwe. Hawa ndio wenye mali yote. Na ninapoona hivi kwa kanisa, roho yangu inatulia sana. Mungu awabariki sana wazee. Wamama ndio wanaingia. Najua wamama wako na kazi mingi sana kwa familia. Familia ambaye imewachwa na mama ni familia ambao haijasimama. Hao ni wamama ambao wamejitoa sana. Kazi ambayo inashikwa na wamama kanisani, wanatenda kazi ngumu sana kwa kanisa. Asante sana viongozi wa kina mama. Viongozi wa kina mama, asante, pongezi kwa kazi yenu nzuri ambayo mnafanya.
Asifiwe tena. Mimi kwa majina naitwa Penina Mwendwa, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Mimi ndio mwalimu wa kikundi cha ushirika wa wanawake wa Kristo, na tuko na mwalimu mwingine wa wake pekee, tuko na yeye, sijui kwa nini hajaingia. Kwa hii kikundi tuko na wale wanahitimu maisha ya Petro, na kuko na wale wengine wamesoma watapewa macertificate. Tuko pamoja.
Unapiga saluti kwa kila mwalimu.
Watu wake wale.
Hongera kina mama, kina
Ni wamama wa ushirika wanaitangwa wanawake. Kwa hivyo tuko hapa mbele. Already tumevalishwa vitambaa, tumepewa certificate. Tunataka kufanya salamu, mstari wa kikundi, alafu tuko na nyimbo mbili. Salamu ya kikundi tena, mstari wa kikundi
Wakolosai 3:17. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye.
tena.
Wakolosai 3:17. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye.
Tunaenda kwa wimbo na tutaanza na apataye. Apataye mke apata, apataye mke apata. Tuko pamoja? Tuko tayari? 1 2 3.
Apataye mke apata kitu chema kutoka wapi? Apataye mke apata mwenye busara kutoka kwa Mungu. Na kila mfanyalo kwa neno na kwa tendo,
Nisamehe sababu sioni tukiambia watoto waende wakasome. Wacha mambo yetu ya mpangilio wetu wa kanisa wa kawaida. Majaliwa ya Mwenyezi Mungu turejelee kuanzia coming Sunday. Si hapo kuko sawa wapendwa? Turejelee from coming Sunday. Watoto watunge watuma peke yao na sisi tukiendelea pande hii wamekuwa part of us, and for today only. Niliambiwa ni only one Sunday out of 52 Sundays. I was told that. And so wacha tuvumiliane. So mtaenda nyumbani na baraka za Bwana. Kitabu ya Luka Mtakatifu mahali tulisomewa, tunakumbushwa kuhusu kurudi kwa Yesu Kristo. Na tunaambia kwamba tufanye kazi, tuwe waaminifu mpaka arudi. Be faithful until he return. Amen. Siulizie, geukia mwenzako, salimia mkono, shika mtu mkono. Shika mtu mkono. Shika mtu mkono. Tunamaliza. Shika mtu mkono, mwambie be faithful. Mwangalie kwa uso Bwana na wewe, be faithful until he returns. He, we are referring to Jesus. Bwana asifiwe sana. It is capital H. C, mwambie ni capital H. Mwangalie, mwambie it is capital H. Mwambie it is capital H. We, kuna mtu asemi nami, mwambie it is capital H. Ni capital H. Mwambie ni capital H. Be faithful. We, hausemi Bwana, be faithful. We, be faithful. We, uko nyuma, be faithful. Mwenye mko mbele, be faithful. Be faithful. Be faithful until he returns. He returns. Kwa hivyo hakuna kuangalia kule tumetoka, ni kule tunaenda. Amen. Sio ile tumefanya, walimu tumefunza wa vikundi wamehitimu. Rudi tena, recruit another group. Amen. Until he returns. Sasa nikisema kitu utakuwa unasema until he returns. Amen. Yeah, that's the slogan. Right? That's the slogan. Si ni sawa sawa? Mwalimu wa kikundi usiache, ambia mwenzako be faithful until he return, ambia until he return. Si ni sawa sawa? Until he return. Haya basi kazi isiishie hapo. Tuendelee kufanya, tuendelee kufunza vikundi, tuwe waaminifu, tuimbe kwaya, ufanye kazi ya praise team, ufunze kikundi kama hajarudi until he return. Amen. That's the message in the book of Luke chapter 12, 35 through 48. Bwana asifiwe sana. Na kama mwalimu mzuri wa Kiingereza nilikuwa nimefunzwa kusummarize my sermon ilikuwa hivi. Simameni tuombe tuende nyumbani. Sisalimie mtu mwambie be faithful until he returns. Mwambie be faithful. Salimia watu kama wawili watatu hapo ovyo ovyo. Salimia watu ovyo ovyo. Be faithful until he returns. He returns. Nitawaelezea zaidi when we meet next time ni nani huyo Yesu Kristo alikuwa anaambia you be faithful until he returns. Amen. Na tubarikiwe na Mungu. Sasa tunataenda kusema neema tukisalimiana, na hivyo basi tukifanya hayo tukibarikiwa. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na mapenzi ya Mwenyezi Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sasa na hata milele. Amen and amen. Amen. Tubarikiwe wakati mzuri.